Ngoma yetu ya kumwinua nani? Ngoma yetu ya kumchezea nani? Ngoma, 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 Wenye uhai wanne, Baba, wamekuzunguka, wazee 24 nao wamekuzunguka, malaika nao Baba wanainama, wanainuka mbele zako, wakuabudu wakisema, Mtakatifu Bwana. Nasi twaungana nao, Mtakatifu.
Kupiga makofi mengi yaliyojaa shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya! Nakwambia anastahili ibada. Naweza ukakaa, tumalizie nusu saa iliyobaki. Nakwambia Mungu anastahili ibada. Nilikwambia mimi ni ushuhuda unaotembea. Anastahili ibada ni Bwana, anastahili ibada ni Mungu wetu. Ameinuliwa juu sana kuliko vile unavyoona. Ah, Mungu mzuri wewe, Mungu mzuri sana wewe. Daudi anasema nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Alijua nyumbani mwa Bwana iko furaha. Alijua nyumbani mwa Bwana kuna kuinuliwa. Alijua nyumbani mwa Bwana kuna kutiwa moyo. Wewe unayenitazama, inawezekana unaumwa, nakwambia muinue Bwana, nakwambia muinue Bwana. Tazama ugonjwa wako kama fursa, mwambie Bwana unaweza, mwambie Bwana unaweza, hata kama unaumwa utainuliwa. Mwaka jana mwezi wa 12 kama huu, nimejisikia kumtukuza Mungu sana. Niliumwa ugonjwa wa ajabu wa ghafla, ulikuwa uelezeki. Nililala ndani wiki 3. Watu walikuwa wanalala wananisubiria kama ninakufa lini. Nilikuwa na hali mbaya, roho ya mauti ilikuwa imenivamia. Nikaenda hospitali nikapima pale Sumbawanga, wakasema tumeshindwa kukutibu. Wakaniandikia rufaa, wakasema niende Mbeya. Kutokana na hali yangu ikawa haiwezekani kusafiri, nikabaki pale nyumbani. Nikawa ninaumwa sana, ninaona picha picha kama mauti. Nikaa nasema Bwana, hii ni nini? Nikasema Mungu, hata kama niko kitandani utabaki kuwa Mungu. Nikiishi wewe ni Bwana na nikifa wewe ni Bwana. Nikalikumbuka lile neno la Paulo anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Ayayayayayayaya. Nikasema kama nitalala basi nitapumzika pamoja na Bwana. Nakwambia Bwana aliuona ukiri wangu, aliniponya. Nilipoenda kupima Mbeya wakasema hauna ugonjwa wowote. Ayayayayaya. Kwa nini nisiimbe ngome zimeanguka? Kwa nini nisimtukuze Bwana? Kwa nini nising'ang'anie kwa Yesu? Pigia Yesu tena makofi mengi. Najisikia kushuhudia tu, nasikia nitoe shuhuda. Nataka nikupe ushuhuda mmoja, nataka nikupe ushuhuda mmoja, lakini wakati huo ukumbuke nilichosema asubuhi. Nilikwambia Yesu alikuja kuufunua upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Nikakwambia Yesu ni kielelezo, zile hatua zake tunatakiwa kuzifuata, tunatakiwa kufanana naye. Kusema kwetu kufanane na Yesu, utendaji wetu ufanane na Yesu. Petro alipomkataa Yesu akawa anakataa, anaongea, wanamwambia wewe ni mwanafunzi, anasema hapana, mimi sio mwanafunzi. Aliponyanyuka mtu mmoja akamwambia pale ulikataa, lakini mbona hata hatua zako zinaonyesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Tafuta kufanana na Yesu. Yesu ni kielelezo, atayatambulisha maisha yako. Fanana na Yesu kwenye maisha yako. Nataka nikupe ushuhuda. Haleluya. Baba, umeniambia vyovyote, najisikia kushuhudia. Nimeshafundisha semina, wangapi tumemwelewa Bwana? Na shuhuda pia zinajenga. Haleluya, haleluya. Nataka niongee kwa habari ya kunyenyekea na kumwona Mungu ni kielelezo kwenye maisha yako. Usifanye vitu peke yako, shuka mbele za Bwana. Haleluya. Nilikwambia moyo ulioharibika una tamaa. Siku moja nikiwa pale nyumbani kwangu, nakupa ushuhuda wa kweli. Ni kitu kimetokea, ni kitu kimetokea. Nilikuwa pale nyumbani usiku mmoja, nimekwambia nina mtoto ana miaka 3. Yule mtoto alikuwa ndo ana mwezi mmoja kama na wiki 3 hivi. Nikashangaa niko sebleni, akaja baba mmoja ananiita ndani. Ananiambia, mama, nakuomba hapa nje mara moja. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia kuna mtu anakuita. Nilipofika pale nikakuta baba mmoja amelala. Nikamwambia amelala ana shida gani? Akaniambia mimi ni bodaboda, ameniambia nimbebe nimlete hapa nyumbani kwako. Nikamwambia mimi simfahamu ana shida gani.
Akasema mama, utajua mwenyewe, akiamka utajua mwenyewe, utamuuliza. Yule baba kapanda pikipiki akaondoka, kaniachia mtu amelala. Ukileta mchezo kwa Yesu, ukileta utani kwa Yesu, wengine wengine wanashuka. Haleluya! Ukiacha kuomba Mungu ana watu wengi. Elia akaogopa, akawa anataka kufa. Mungu akamwambia, wewe, mimi ni Mungu, nimejisazia manabii 400. Haleluya! Mwambie jirani yako, kazana, usilete mchezo na Yesu. Baadaye nikaa nimeomba msaada, wanisaidia yule mtu atoke pale, tukamwingiza ndani, nikampeleka kwenye chumba ambacho hakuna mtu analala, maana nikaogopa mimi na ule ufyele, mme wangu hayupo, akikurupuka hapo akitupiga mateke, maana nilikuwa sijui kalewa au ana mapepo, yani sifahamu chochote. Wakati wamempeleka mule, nikafuata, nikaa naona vijana fulani wakanisaidia, wamemweka mle ndani. Nikashangaa ameanza kusema naungua moto moto moto. Nikasema aha, kumbe ni ile kesi ndogo. Nikasema safi. Mimi nikijua tu issue inahusu uchawi, yani hiyo naonaga ni bonge ya tenda, lazima nimthibitishe Mungu na siogopi. Haleluya! Wanawake jeshi kubwa, haleluya! Wanaume taifa kubwa, haleluya! Tunazo nguvu kama mwanzo, kama mwanzo tunazo nguvu. Ukikaa ukimngoja Bwana unapata nguvu mpya. Haleluya! Bali waongojao Bwana watapata nguvu mpya, watatembea wala hawatachoka, hawatazimia hata wakikimbia, kwa sababu wana nguvu mpya, wanauishwa kila siku. Nyaraka za Paulo, mimi nampenda Paulo jamani, anasema japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya! Nakwambia huu mwili sio wa kwangu, lakini ninamshukuru Mungu, namwambia Mungu, mimi ni yule niliyetoka uzeeni kuja ujanani. Bwana ananipa neema ya kulihubiri neno lake. Nakwambia ninaufurahia huu mwili. Mwanangu wa kwanza tunalingana, nasema Yesu asante. Yaani kwa Yesu kuna mpaka makorokoro yale, yaani kuna vifungashio fulani hivi vya pekee pekee kulingana na vile unavyomtunza Mungu. Haleluya, haleluya. Yule baba alipoanza kusema moto moto, nikasema safi, nikasogea, maana nikasema hapa hili pepo naweza kuliamuru hata upige kelele, naweza kuliamuru pepo usipige kelele. Nikasogea, akasema usiniguse, nikasema kwa jina la Yesu. Mara ghafla nikaona kenge. Wangapi tunamjua kenge? Pale nyumbani kwetu kwa Dajudi leo katokea kenge mkubwa tu maajabu, na tunatindua kwa jina la Yesu. Kama ni kenge alitumwa kwa jina la Yesu na afe. Haleluya! Nikamwona kenge kwa yule, yani unaelewa, sio maono, macho ya nyama. Nikamwona kenge anatembea, yani jamani, hizi maiki na zenyewe ka yule kenge anatembea kwenye mkono hivi, yani ni ametuna, yani anatembea kama alivyo na miguu yake, ila yuko ndani ya mkono. Yule kenge akaanza kutembea, anakuja kwenye kifua, kwenye moyo, amuue yule mtu. Nikamwambia hautakufa kwa jina la Yesu, sitaki kesi nyumbani kwangu. Yule baba akaanza kupoteza fahamu. Nikasema yani utaamka useme kuhusu kenge. Nami sitaki kumkemea kenge, nataka nijue kenge anatembeaje kwenye mwili. Wanawake mpo? Wanawake mpo? Mimi mwenzio nimechoma uchawi mara kadhaa, siogopi mchawi.
Yaani mchawi kwangu ni kesi ya kitoto kabisa. Mimi ni yule ambaye Mungu amenitoa kwenye mauti. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Anasema kwenye Isaya, hakuna silaha itakayotumika kinyume chako ikafanikiwa. Ulimi tu utakaosema vibaya ataugeuza kuwa. Alafu niambie nimwache Yesu mwenzio, niende wapi? Mimi niliyekataliwa, Yesu mzuri huyu kanipa wewe, alafu nimwache naenda wapi? Mwambie jirani yako, mhubiri anakupenda. Nakupenda sana. Najisikia kuona ndugu zangu nikikuona. Haleluya. Yesu akamwambia mama yake, ndugu zangu ni hawa wanaosikia nini? Na wewe ndio ndugu yangu. Haleluya. Niishie hapo tumalizie. Bado eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukazane na wewe hizi shuhuda zikupe hatua. Sawa jamani? Zikupe hatua moja zaidi. Mwaka unaokuja Galilaya itokee kitimtimu. Asiwepo mchawi wa kuabudu ibadani. Wasimame watu ambao watajaa nguvu za Mungu, wataachilia moto. Akiingia mchawi pale lazima anguke kwa jina la Yesu. Tumekirimiwa jina kubwa linalopita majina yote, na kwa jina la Yesu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Ayayayayayayaya. Yesu ni Bwana, amezaliwa kwa ajili yako. Vuka na yeye 2026 uyaone matendo ya Bwana. Ondoka uangaze, nuru ya Bwana imekujia wewe na utukufu wake umekuzukia. Mwambie shetani, nimechoka kulia. Uache kumpa shetani furaha ukilia wewe. Acha kulia, jikaze, nyanyuka. Futa machozi, nyanyuka, tembea, usipoteze muda. Hatuna muda wa kupoteza. Tumelibeba kusudi la Bwana. Unawezaje kukaa unalia wakati umepewa agizo? Marufuku kulia. Sema nakataa vilio visivyo na maana kwa jina la Yesu. Tusiwe kila siku ni watoto wachanga wa kunywa maziwa. Mchungaji anasema jamani, hajaonekana tena. Mzee wa kanisa maajabu. Mzee wa kanisa ni maajabu. Haji kanisani, hajui wajibu wake, hajui kawekwa afanye kazi na baba. Mchungaji anaanza simu, halo, uko wapi? Yaani baba, mambo ni mengi kweli. Ya, hapana, sio sawa. Anasusa. Haji kanisani. Wachungaji kwa sababu wana moyo wa kulea, wanaanza ngoja tumpigie, ongeeni naye mumsaidie. Wanaanza kumsaidia. Baba ananyanyuka huko, anaona kameinuka, kameanza kupiga hatua. Te te. Baba anasema sawa. Anageuka huku shemasi naye kadondoka. Baba anageuka tena kwa shemasi. Anaanza tena kuinua shemasi, anageuka mzee yule tena kadondoka chini. Tusiwachoshe wachungaji. Wamekuja watusimamie, watuongoze njia sahihi ya kutembea nazo, lakini nguvu ya Bwana unayo wewe pia. Kila mtu na asimame kwenye nafasi yake. Nakwambia kila kazi ya mtu itapimwa. Kazi ya mtu itapimwa. Baba hatabeba mzigo wa mwana, wala mwana hatabeba mzigo wa baba. Kila mtu ana kitu cha kusema. Yesu anakuja na ujira mkononi kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi mwenzio nimewaacha watoto, niko hapa, nimewaacha watoto na mtoto wa miaka 3. Wewe kidogo kiuno kinauma, leo siwezi kabisa kunyanyuka. Nigonge nisigonge, lazima tupone kwa jina la Yesu. Lazima tufike mahali tuchukie, tumwambie shetani inatosha. Usisukumwe kwenye ibada, unakuja kumfanyia baba yako ibada, hauji kwa ajili ya mchungaji. Mungu anawatafuta waabudu halisi ambao watamwabudu katika roho na kweli. Nakwambia Mungu ni roho, anatafuta Mwambia inawezekana kabisa, nyenyekea tu kwa Bwana, inawezekana. Siku moja mamangu akaniambia, sikuwahi waza, sikuwahi ota ndoto kama nimebeba mtoto kama wewe. Anasema laiti ningejua tusingekutesa. Mamangu aachi kuomba msamaha kila siku. Waliosikia NYTV wanajua. Messi aliongea na mamangu akamwambia, huyo mtoto tulishamuomba msamaha, yaani tunaomba tusamehe. Ai, mpaka ulipe gharama. Kumbeba Yesu ni gharama wewe. Akasema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku. Kila siku beba. Wakikukwaza beba. Ukilia machozi beba, nenda na Yesu. Mimi mwenzio nilikuwa nalia nina Yesu. Ile siku nimefungwa pingu sitasahau. Nimepelekwa polisi, yule mkuu wa kituo akaniambia, hii jieleze. Kipindi hicho babangu alikuwa na hela. Kwa hiyo ilikuwa ole wako unipokea na kuja na polisi. Kama hivi Dajudi angenipokea, polisi wanakuja kubeba. Kwa zile karaa za kufungwa pingu watu wakanichoka. Lakini sasa Mungu alinifanya kuwa rafiki yake. Yaani nikikaa nasema Mungu asante, maana walinikataa. Ningemjulia wapi Mungu? Si ningejua Mungu anasema tu kupitia mamangu na babangu. Kumbe anaweza kuongea hata na mimi mwenyewe. Haleluya. Yule mkuu wa kituo akaniambia, eleza we binti. Kumbe wameshaongea na baba, anaongea. Mimi nikasema tu babangu hataki mimi niokoke. Mimi nataka kuokoka. Yule mkuu wa kituo alikuwa ni wale watu wengine, mnanielewa. Amenisikiliza, amenisikiliza. Yaani amenisikiliza kama anataka kunisaidia. Nashangaa ananiambia, anamwambia baba, huyu mtoto mfunge kamba mikono na miguu, mpeleke kwa mganga wa kienyeji. Kachanganyikiwa. Nakwambia Yesu hawawezi kumuelewa. Mambo ya rohoni yanatambulikana na watu wa rohoni. Haleluya. Hivi unacheza na Yesu wewe? Mafarisayo waliishiwa nguvu, hawaelewi. Wanaweza kusema huyu ni nani? Ukiwa na Yesu unakuwa kama umechanganyikiwa, maana hakuna anayeweza kumuelewa. Yaani mpaka mtu wa rohoni ndo ataelewa. Kwa hiyo na wewe usipokuwa wa rohoni utaelewa. Na mimi natamani uelewe. Pandisha viwango vyako vya kiroho. Pandisha viwango vya kusoma neno la Bwana. Pandisha viwango vya ibada. Patikana kwenye ibada. Hudhuria ibada zote. Tafuta kujifunza. Omba bila kukoma, utamuona Bwana. Usiombe peke yake. Utakuwa nabii wa uongo. Utaanza kuja kutuambia nimeota ndoto. Nikakutana na mama mmoja akasema nimemwota Elia. Nikasema Elia? Yaani nimemwota Elia yuko pale anachukua maji na wadudu wakawa wanatoka. Nikasema atakuwa Elia wa upande mwingine. Kwa Yesu sisi wadudu hawatoki. Yeye ni maji yaliyo hai, ni uzima. Na watu hao ukiwafuatilia ni wale ambao wameng'ang'ana na maombi na maisha yao, roho hazijapona, hazijatengenezwa. Anajiona anajua kila kitu. Yaani akikwambia nimeota ndoto, hataki hata uikosoe. Ukimya mwingi una mshindo, tupone, hilo ndio neno la Bwana. Sema tumshukuru Mungu na tupone kwa jina la Yesu Kristo. Mchungaji akikwambia nenda kaombe, huyo sio Bwana, tulia. Maana neno ulijui wewe unasoma wapi? Mchungaji, yaani nimeona wazee wote wa kanisa ni wachawi. Sasa mchungaji akifukuza wazee wote, Yaani nimeota ndoto kabisa. Mama fulani ni mchawi. Hapo tukikufuatilia maisha yako, wewe ndio unaonekana una chembe chembe za kichawi. Wewe kila siku wewe unaota watu wachawi. Yaani kila ukiota majini yanakukimbiza. Kila ukiota hauna baraka. Mbona mmetulia?
Eti jamani, yaani kila ukiota, nikaota wamezunguka pale wakanipaka na unga kabisa, tukawa tunakula zile nyama za watu, lakini nikajitahidi tahidi nikatoka, umesharogwa. Jamani, amina! Jamani, haleluya! Tupandishe viwango wana wa Mungu. Biblia inasema Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake. Unapotembea na Bwana unapokea uwezo wa kifalme ule aliyokuja nao kwenye mabega yake, nakwambia unakuwa wa kwako. Lazima ukubali kuongozwa na nani? Na Yesu. Nirudi kwa yule mtu mwenye kenge. Sawa? Yule mtu akaniambia anataka kuniua, nikamwambia hakuna. Akasema hivi, huyo kenge unayemuona hapo kuna vitu viko nyumbani, vile vyakula ndo vimetibuka, ndo maana. Kwa hiyo mpaka tuvitoe vitu vya kule ndo huyu kenge anakufa, hawezi kufa maana viko kule. Nikamwambia twende, nikamchukua binti yangu, nikamwambia beba mtoto mgongoni, twende tukaue huyo kenge ili Yesu ainuliwe. Nikasema ninaenda kwa jina la Yesu. Ninaye Yesu, ninajiamini, ninaye Yesu. Nikasema ninaenda. Yule yule mgonjwa nilivyoona sasa anahangaika na yule kenge, kuna jirani yetu ni baba mchungaji wa kanisa fulani, nikawatuma watoto kamwiteni ili tusaidiane naye. Akamekuja, alivyoona kenge anatembea akasema, we mama, si tunayajua haya maagano yalikotoka? Nikamwambia baba, tunayo damu ya Yesu ambayo inafuta maagano yote. Watu hawawezi kuteseka. Yesu alikuja kufuta maagano. Nikamwambia twende. Tukaenda mpaka kwenye ile nyumba. Yule baba akatuambia, akasema chumbani kule, akasema kuna ndoo moja na chini ya kitanda kuna briefcase. Akasema mkivitoa hivyo mtakuwa mmefanikiwa. Yule baba nikamwambia, baba, mimi kwa sababu nina mtoto ingia akatoa. Akasema mama, akasema mimi siingii, na kile chumba kina giza totoro. Namwambia yule, kwa nini hakuna taa? Akasema siruhusiwi kuwasha taa, maana shetani ni wa gizani. Alafu na mimi nimeshafika pale, ninayo nuru, natakiwa iangaze pale, lazima nimseme Yesu ni nani. Nikasema kwa jina la Yesu. Nikakwambia kabinti kangu, chukua mtoto sogeni pale. Nikachukua simu yangu nikamulika tochi, nikaingia kwa jina la Yesu. Mamlaka zote za giza, ardhi hii nimeikanyaga, mimi ni mtoto wa mfalme. Mahali pote ametupa kukanyaga, ametupa mamlaka. Nikasema ninamiliki hiki chumba kwa jina la Yesu Kristo. Nikaingia chumba, ni kama unaingia kwenye handaki, yaani unaingia ni kama unaingia chini zaidi. Namulika hivi nikaiona ndoo ni simenti tu kama hivi, lakini yaani hilo giza totoro, unahisi kama unaingia chini ya handaki. Nikaiona ndoo ile pale, nikasema wow. Nikafika nikasema kwa jina la Yesu ninawateka, nyanyua ndoo, toka nayo nje, toka nayo nje. Nikafika yule wa kenge akasema, hey, we mama umenyanyua hiyo ndoo, we kweli mwanamke? Nikasema bado nielekeze na briefcase. Yule baba mchungaji amekaa hapo, nimeingia mtoto wa mfalme Yesu. Alisema kazi nizifanyazo naam, na zaidi ya hizi mtazifanya. Nakwambia nikawa shahidi, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu, manake mtaishuhudia ile nguvu mlioipokea. Nakwambia nikasema kwa jina la Yesu mpaka kieleweke. Na mimi nikasema natafuta ushuhuda. Wainjilisti baba anajua huwa tunatafuta ushuhuda ule ambao umefanya mwenyewe. Mimi sipendagi na ubiri nasema tuliendaga, akasema ah ah. Watu wananishangaa, we mama, ndio hivyo.
Yaani ni mpole katika mwili, lakini mkali sana katika roho. Ayayayayayayayaya. Ninaye Yesu, ninajivunia kuwa na Yesu. Najivunia Yesu. Yule baba akasema, we kweli mwanamke? Kamwambia nielekeze, akasema ukiingia chini ya kitanda. Nikasema nitainama kwa jina la Yesu. Yesu alishuka kuzimu akamnyang'anya shetani funguo za mamlaka, na mimi nitashuka. Nikaenda, katoto kangu kanasema, mama, Mungu akutie nguvu. Namshukuru Mungu nimelea katoto na kenyewe kanahubiri, yani ninamtukuza Mungu sana, amenifadhili kwa kunipa kale katoto. Haleluya. Nikaingia tena, nikainama kule chini ya kitanda. Nakwambia kuna chupa yani kama zote za bia ulizowahi kuziona na vilevi vyote. Kuna vipande vya sigara na makorokoro yote. Nikaingia, nikaja na briefcase nzuri sana, kubwa kubwa tu hivi. Nikasema kwa jina la Yesu. Nikaivuta, nikaiona imetii mamlaka inakuja. Nikanyanyua na mikono yangu miwili. Nikasema Mungu asante, maana kuna mtu unaenda kumfungua. Nikaitoa nje pa. Nilivyoitoa tu pale, yule baba akapoteza fahamu. Yule baba mchungaji mwingine yuko tu pale anasema, aise, aise, ni lazima tumdhihirishe Bwana. Ni lazima ufanyike majibu kwa watu. Ni lazima kupitia Yesu uliyembeba watu wamuone kwa uhalisi. Nimekwambia Yesu ni halisi. Nilimsikia kwa wengine, lakini nimemuona kwa macho. Nimemuona akifanya. Nakwambia ni simba wa kabila la Yuda, akiunguruma kila kitu kinatii amri. Usicheze na simba wa kabila la Yuda wewe. Wanawake mnanielewa? Wanawake mnanielewa? Wanawake tumeaminiwa kupitia sisi wanawake. Mungu akatazama tumbo la Mariamu, akaiona karakana, akatengeneza kusudi. Yesu akazaliwa na mwanamke. Wanawake, jeshi kubwa, nisikie vigelegele wewe. Tulilibeba kusudi la Bwana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Mungu mwenyewe tulimbeba Yesu. Alafu useme mwanamke kiumbe dhaifu. Tunazo nguvu tukijazwa Roho Mtakatifu na kutembea naye. Wanawake, acheni porojo, acheni maneno mengi yasiyo na maana. Jaeni neno la Bwana muone ushuhuda. Acha kwenda kupiga umbea. Ukisimulia msimulie Bwana. Sema Bwana anaweza, Bwana ni mkuu sana. Usianze kusema ndoa ya fulani inamsumbua atakoma. Hapana. Wasema wanawake wengine, sio wewe wa Galilaya. Taifa kubwa wakakae wengine wanacheza bao saa hizi na kuona Simba na Yanga wakati ibada inaendelea, sio wewe taifa kubwa wa hapa. Haleluya! Wala sio wewe taifa kubwa wa Magomeni. Nimefurahi sana kuwaona watu wa Magomeni. Baba mchungaji Ezekiel ndo amehama kwetu mwezi wa 12, ndo mchungaji wangu aliyenilea. Na nilipokuja nilimwambia baba nimekuja, akaniombea kwenye simu, nilimwambia niko hapa. Akaniambia Bwana na akutumie mwanangu, nendeni mkamwambie Bwana ameonekana. Ninamtukuza Bwana kwa ajili yake, ni baba mzuri sana, mzuri sana, anajua kulea vipawa, ninampenda sana. Haleluya, Bwana asifiwe. Nilivyotoa vile, yule mtu alivyozimia, nikaenda mama mwenye nyumba akawa amekaa naye kwenye chumba chake. Nikaenda nikamwambia mama, sasa hivi vitu tunafanyaje? Yule mama akaniambia mimi mwenyewe tu sijui kama vipo, yani hapa nishachanganyikiwa. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Akasema yani hapa ingebidi labda akiamka aseme sehemu ambayo tuvipeleke. Nikasema hivi sasa alikuwa ameniruhusu kabla hajazimia kwamba kuna vitu vikienda kutolewa kule vikichomwa moto, mimi niko salama. Ilikuwa ni masika, vimvua vinanyesha nyesha. Yule mama anatunza zile nyasi, mliotoka vijijini mnaelewa.
Kipindi cha masika unatunza nyasi kwa ajili ya kuwashia moto. Nikamwambia mama, una nyasi? Akasema ndio ninazo. Nikasema naomba. Briefcase limefungwa. Nikasema lazima nifungue nione yaliyomo ndani. Nikamwambia yule baba mchungaji, chukua simu yangu rekodi tukio. Nikaishika briefcase nikafungua. Yaani kufungua mule ndani nilikuta makorokoro. Kuna mtu amewahi kuwa mchawi? Kama uliwahi kuwa, si umeokolewa na Bwana? Mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale. Kwa hiyo wewe sio mchawi. Mimi nataka tusaidiane kushuhudia. Haleluya! Haleluya, haleluya. Ninampenda Yesu. Nampenda Yesu, ananitia nguvu sana. Tangu Jumanne niko hapa, baba sijaumwa hata homa. Niko salama. Na Judy, asante sana. Huyu mama ananielewa vizuri sana. Mungu akubariki. Safi sana. Haleluya. Kwa hiyo nikafungua. Nikaanza sasa, siwezi kukutajia vyote. Kuna tule tuvisu wanakatiaga ulezi kijijini. Na tujua. Nikakakuta kapo mule. Kuna vichupa fulani hivi ni kama vya dawa za zamani, chloroquine, chlorphenicol, zile za sindano. Vichupa fulani vidogo nikavikuta viko mule. Nikakuta kuna nywele zimefungwa kwenye kidude. Yaani tumakorokoro karibu sio twa dunia yote, tudogo tudogo. Yaani tumakochokocho tumejaa ile nini? Briefcase. Alafu kuna kibuyu. Alafu kuna kile sio ni mkia cheusi lakini ni kama mkia vile, nacho kiko pale. Kuna makorokoro mengi. Kuna chupa ya soda. Yaani kuna maajabu. Matakataka, matakataka. Wanajua wenyewe vilikuwa na maana gani. Nikasogeza pale kwenye ndoo, ile ndoo kufunua, nikakuta kuna maji fulani hivi yana rangi nyekundu, sio nyekundu, hata sikuyaelewa yale maji. Nikaweka vyote pale, nikachukua nyasi, nikaanza kuchoma. Huku ninamwita yule mtu jina lake. Roho Mtakatifu akaniambia ita. Nikaanza kwa jina la Yesu ninakurudisha. Amke pale, sitaki abaki kulala pale. Nikaita, nikaita, vile vitu vinamalizika pale, yule baba akaamka. Muda umeisha. Baba, unawaona wale wanikosanisha na wewe. Wanasema tuendelee. Mama anasema hadi saa 2 tutakosa kiasi. Tukikosa tunda, lakini Roho Mtakatifu akiwa na maingilio tutapita huko, si ndio? Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Nikasema sasa nikamwambia hivi, sasa vile vitu vyako nimevichoma, wewe uko salama. Akaniambia umechoma hata kile kipembe? Nikamwambia ndio. Umechoma hata kile kidude? Nikamwambia ndio, nimechoma. Akasema mama, yani kwenye kile kipembe tulikuwa tukiweka yale maji, tukiingia tu tunafika Chunya. Kuna watu mnatafutaga utajiri. Kuna watu, yule aliniambia kwamba si kuna maji ya mercury, si kuna maji gani gani wanawaambiaga wakatafute huko. Yesu ni njia, akuongoze kwenye utafutaji wako, usije ukaingia kwenye mtego mwenyewe ukanasa ukafia hapo. Tunaishi kwenye dunia iliyojaa hatari kubwa. Haleluya. Nikamwambia anipe sasa kisa. Akanikumbusha jambo lilikuwa limepita kama miaka 7. Akaniambia unaukumbuka msiba fulani? Nikamwambia ndio. Akasema yule aliyefariki alikuwa rafiki yangu. Ninakufundisha kumfanya Yesu awe njia. Umfananie Yesu awe mshauri wa ajabu kwako. Usifanye jambo lolote bila kutafuta hekima kutoka kwa Mungu. Ukishindwa wewe, nenda kwa mchungaji. Kamwambie baba, ninasikia jambo hili na hili moyoni. Baba atakushauri, anayo mafuta.
Mabinti mmenielewa, mama yule pale. Usianze mahusiano, utakuja kukutana na mapepo. Nenda kaombe ushauri kwa mama. Atakwambia mwanangu, njoo tuombe tumthibitishe Mungu. Atakupa njia za kumthibitisha Mungu. Haleluya. Jamani, haleluya. Sijui kama kuna mtu unanielewa. Nipungie mkono hivyo. Mwanamke sindikiza kigelegele. Wewe mwanaume piga mluzi mzuri wa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Akaniambia yule kijana uliyeonaga amefia kwenye ile ajali pale ndiye aliyeniachia hivi vitu. Nikamwambia imekuwaje? Akasema tulikuwa tunafanya kazi wote pamoja. Akasema akaenda yule kijana kwa mganga wa kienyeji kwenda kutafuta nini? Hela. Vijana, mtaji wa maskini ni nini? Mungu anabariki kazi za nini? Asiyefanya kazi, Mungu anatupa nguvu za kupata nini? Tulia kwa Bwana, anao utoshelevu wako. Haleluya. Yule kijana akasema alipofika akawa anaomba utajiri kwa yule mganga. Yule mganga akamwambia, yani hapa umefika. Akasema nitawapa mbinu. Mbinu gani? Akasema nitakupa briefcase, nitakupa na ndoo itakuwa na maji yatakayokusaidia kusafiri. Akamwambia kitu kitakachotokea, tafuta rafiki yako yeyote, mtapata pesa nyingi sana, mtagawana. Vijana mko hapa? Marafiki wabaya wanaharibu tabia njema. Usikae na mtu yeyote. Tuko kwenye nyakati za uovu mwingi. Sawa? Mithali inasema mtoto mwenye hekima humfurahisha, bali mwana mpumbavu mzigo wa nani? Sasa usiwe mzigo wetu, kuwa mtoto mwenye hekima. Sawa eh? Mtoto mwenye hekima ana ufahamu, ana uwezo wa kupambanua mambo. Sawa jamani? Akaenda yule mganga akamwambia, siku hiyo utajiandaa, utaenda kupata ajali. Sijui kama unaelewa. Kumbuka kenge alikuwa anatembea wapi? Uchawi upo, lakini tumepewa mamlaka. Hakuna uchawi kwa taifa la nani? Sema hakuna uchawi kwangu mimi, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana na akupe neema ya kupanda milima yote. Haleluya. Akamwambia utaenda utagongwa na gari. Akamwambia hivi vitu utampa rafiki yako, kuna dawa nitakupatia. Akampa dawa. Ukienda ukigongwa na gari, lile gari likikugonga, yule rafiki yako atakuwa pembeni, atachukua dawa atakupaka kwenye utosi. Akishakupaka utaamka. Ukishaamka tu ile dawa sasa, kitendo cha kuamka pale kwenye ajali ndio connection ya hela. Mtakuta hela zimejaa hii briefcase. Nitawapa na kitu kingine cha kutunzia nini? Hela. Vijana walivyo wavivu, wanataka kuvaa jinsi na t-shirt, hawataki kufanya kazi. Vijana mpo? Vijana mpo? Mabinti mpo? Mnataka kuvaa mawigi mazuri, hamtaki kufanya kazi. Mtakwenda na maji. Unashindwa kuuza hata miogo. Yaani vijana afadhali kabebe hata mizigo pale Mbezi stand. Kabebe mizigo, Mungu aibariki kazi ya kwenye mikono yako. Usikimbilie maisha ya mtu, usione vyaelea vimeundwa, vina chanzo chake. Tafuta kuwa chanzo chako kitokane na Bwana. Yesu anasema mimi ndimi njia Na kweli. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Duniani mara mia, mbinguni uzima. Ile mara mia haina maana upate makorokoro yote, ni utoshelevu kulingana na ulivyo. Nataka kuendesha gari, nataka kuendesha gari, hata kusoma hujasoma, hata hela huna. Bwana atuponye. Utaua na kuridhika ni jambo zuri, sawa jamani? Kwa hiyo yule kijana akawa amekubaliana na mwenzake, akaenda akampa dawa, wakapatana. Yule kijana hakushirikisha hata ndugu zake kwamba jamani, kuna jambo hili, wakakubaliana. Kwa sababu gani? Yule mganga alikuwa na spiriti ya shetani ndani, ikawavuta. Shetani ni baba wa uongo, dhambi ni mbaya, inaua, tamaa ni mbaya. Mungu atuponye na tamaa. Mungu akupe moyo wa kuridhika na ulicho nacho. Tosheka. Kama ni wakati utakuwa na nguo tatu, tosheka. Wakati ukija, ongeza bidii za kufanya kazi. Omba maarifa kwa Mungu, atakachokupa ridhika. Baraka za Mungu hazina majuto. Yule kijana akaenda kweli. Ilipofika jioni, mamangu zamani alikuwa anauza makande na supu. Yule kijana siku ile nilimuona na nyumbani kabisa, alikuja akala. Mamangu akaa anamwambia, mbona kama umepoa? Yaani alikuwa amekaa namna fulani hivi, nadhani mnanielewa. Yaani kama kuna kitu kitatokea. Jioni ilipofika katoka, kaenda eneo lile lile walilokubaliana, nakwambia akaenda kugongwa na gari kweli. Ananisimulia nani? Rafiki yake. Alipogongwa, rafiki yake akasema kumekucha. Akakimbia na ile dawa. Anaenda anautafuta utosi, gari imekanyaga kichwa, ubongo wote pale pale. Na kule nyumbani anayo briefcase, anayo ile ndoo. Mwenye maelekezo yote ni huyu ambaye kichwa. Ninakwambia kitu ambacho nimeshuhudia mwenyewe na ule uchawi nimechoma mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Ule msiba na mimi nakumbuka nilienda. Ulikuwa ni msiba, watu walijaa sana. Yule kijana alipokuta vile akachanganyikiwa. Akaanza kusema, jamaa amka. We jamaa amka. Nimekuja na ile dawa, amka, hakuna kwa kupaka. Na mganga alisema ni utosini tu kwenye kuna mlango. Wajinga ndio heri kung'ang'ania kwa Yesu. Heri kung'ang'ania kwa Yesu. Kwa Yesu. Kwa Yesu, bila kujali kitu chochote. Ukila mlenda pamoja na Yesu ni amani tele. Haleluya! Yule kijana akachanganyikiwa. Akasema nitafanya nini? Maiti ile ikabebwa, ikapelekwa mochwari. Yule kijana akawahi asubuhi akaenda kuomba mochwari. Wakamruhusu akaingia, wakavuta ile maiti, akaanza kuiambia jamaa, amka basi unielekeze, vile vijamaa vinaongea. Nielekeze nifanye nini? Niambie kitu cha kufanya. Jamaa hawezi kuongea. Hawezi kuongea. Na bahati mbaya sana, wewe unayenisikiliza kwenye NYTV, baada ya kifo ni hukumu. Unayo nafasi ya kutengeneza maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua hapa tunaongea na wewe, lakini na watu wengi ambao hatuwaoni wako hapa. Wapigie makofi watu wa NYTV. Mungu aliniambia ni wasimamizi wake, wapigie tena makofi mengi mazuri sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana atusaidie. Yule kijana akarudi amenyong'onyea, yuko hoi, haelewi kitu cha kufanya. Kwa hiyo tangu pale akaanza kuteseka na vile vitu. Anasema zile pombe chupa ulizoziona Sio kwamba mimi napenda kulewa. Alifika hatua ya kunywa pombe mpaka maini yakafeli, akawa anatapika damu. Lakini kwa nini? Kwa sababu apoteze mawazo, vile vitu visimsumbue. Anasema hata nikilewa, yani nikiingia tu ndani akili inarudi. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Jamani, amina. Kwa hiyo akaniambia, nimevuta sigara, nimekunywa pombe sana, lakini bado sijawa salama. Niliposikia wanasema unaombea watu, nikasema na mimi nitaenda. Akasema siri hii nimekaa nayo kwa muda mrefu, leo nimeamua kama nikufa na nife. Nikamwambia hautakufa kwa jina la Yesu, utaishi na utayasimulia matendo ya Bwana. Vile vidude vilimpa masharti, hakuna kuoa. Niko hapa kukupa habari njema. Alioa wakati ule mwaka jana, hivi ninavyokwambia ana mtoto pamoja na yule mke wake. Ayayayayaya, ngome zinaanguka kwa jina la Yesu. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, anaweza kukukweza kwa wakati wake. Anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye, anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Simama mahali ulipo, inua mkono wako mmoja, mkono wako mmoja weka kifuani. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neema ambayo umetupa jioni ya leo. Tunajisikia vizuri Bwana kukaa mbele zako. Kama unaweza kumshukuru Mungu kwa kinywa chako, unaweza ukamwambia, tumeona Bwana ukisema na mioyo yetu, tumeona Roho Mtakatifu ukituhudumia, tumeona unaganga mioyo yetu, tumeona Baba unatuongezea hatua. Waliokuwa wamekosa furaha wamepata furaha. Kuna watu hawakuwa na amani, Bwana amewapa amani. Kuna watu walishindwa kusamehe, Bwana ameachilia msamaha ndani yao. Bwana ameganga moyo wako. Mwambie Mungu asante. Mwambie Bwana, nipe neema ya kuendelea kukutunza kwenye maisha yangu. Tunze Yesu kwenye maisha yako. Nakwambia utamuona kwa viwango vikubwa. Wakati mwingine nikirudi nitakupa shuhuda nyingine. Bwana amefanya mambo makubwa. Nakwambia hata wakikukataa vumilia, wakikusema vibaya vumilia, usikate tamaa, usimuache Yesu kwa ajili ya chochote, bali acha chochote kwa ajili ya Bwana. Aliwaambia wale wanafunzi wake, mtu asiyeacha wazazi wake akanifuata anistahili. Mwenzako niliacha wazazi wangu, walinitenga wakanikataa, niliwaacha kwa ajili ya Bwana. Nataka nikwambie sasa hivi ni rafiki zangu, wananipenda sana wazazi wangu, ninajivunia wao, ninaiona maana ya kuwa nao, ninamtukuza Bwana kwa kuwa ni mwema. Vumilia, usikate tamaa. Neema ya Bwana ipo kwenye maisha yetu. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu wetu ni wa baraka sana. Mungu wetu ni wa baraka sana. Yatunze maisha yako kwa ajili ya Bwana. Mwili wa Bwana, ninaomba rehema zako ili aendelee kukaa ndani yako, maana anakaa mahali patakatifu. Ni Mungu mtakatifu sana, ni Mungu mtakatifu sana, ni Mungu mtakatifu sana, ni Mungu mtakatifu sana. Baba, tunakushukuru. Tunapomalizia ibada hii, natamani tumwabudu Bwana kidogo tu, tumwambie vile ambavyo tunamshukuru, ametufanyia maajabu, ametenda maajabu katikati yetu. Tumwambie Bwana, unastahili wewe peke yako, unastahili, hakuna Mungu aliye kama wewe, unastahili sifa na utukufu. Tumwambie heshima vyote ni vya toka kwenye vinyongo. Bwana amekupa neema, kila mmoja sawasawa na vile Mungu amesema naye. Baba, tunakushukuru. Utukufu na heshima vyote ni vyako, wastahili.
Uliacha enzi yako na mamlaka huko mbinguni, ukashuka kunikomboa. Yesu wastahili utukufu. Haleluya. Yote ni vyako Bwana. Oh, wastahili wewe Yesu, wewe tunakuabudu, wastahili wewe, wastahili Yesu, uliacha enzi. Haleluya. Licha ya kuwa Mungu, lakini uliona sio kitu cha kushangaa nacho. Baba, ukaja ukanyenyekea.
Ninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Nakupenda. Anakunyunyizia maji, uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Nakupenda, nakupenda. Tunapomalizia, mwambie unampenda, mwambie Yesu nakupenda Baba. Sikia, mti kando ya mto, ndivyo mimi nilivyo, mnyunyizi wangu nakupenda. Tunamalizia kama mti kando ya mto, ndivyo mimi nilivyo kwako Yesu, mnyunyizi wangu. Yesu nakupenda. Uninyunyize maji yako Bwana. Ay, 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 ay. Yesu, natamani nisikaukiwe Bwana. Haleluya. Ni wangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya, haleluya. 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 Mungu akubariki sana. Ninakutazamia neema nyingine ya Bwana. Tusipoonana, jitahidi kazana. Kama Yesu akirudi kwa ajili yako kabla ya mimi, basi uende mbinguni. Akirudi kwangu kabla yako, basi niende mbinguni. Tukafurahi pamoja na Bwana Galilaya, asiwepo hata mtu mmoja wa kubaki. Tukaimbe ule wimbo mpya pamoja na Bwana. Mungu akutunze, akutendee mema yote na kutakia heri ya mwaka mpya. Ukaanza mwaka mpya na Bwana, ukapita viwango vyote. Bwana akakupe njia mahali ambako hakuna njia. Mungu